Unyama ni mwingi siku ya leo, Simba Day Agosti 6, 2023. Wana Simba wako hapa kwa ajili ya kuendelea kusherehekea siku ya Simba Day. Tayari mageti yamekwisha kufunguliwa, wana Simba kutoka maeneo tofauti tofauti ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania wameendelea kuwasili hapa, na sisi Mpenja TV tayari tumetia kambi kwa ajili ya kuletea taarifa hiyo kuanzia hivi sasa mpaka mwisho. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Tito Brandi. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Bob Park Latest Movies and Series. Kama unataka movie mpya, nenda Bob Park Latest Movies and Series, wapo Sinza madukani na Kinondoni studio. Bana, mzee wa kibuyu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mimi niko vizuri.
Na mimi niko vizuri kama unavyoniona.
Hii safari leo imeanzia wapi leo?
Hii safari leo imeanzia Sangamwalugesha, wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu.
Yaani umetoka lini huko?
Nimetoka jana
Safarini.
safarini, nimefika hamna cha kupumzika, mbambamba mpaka uwanja Benjamin Mkapa, nikisherekea sikukuu yetu.
Na umefika haina kupumzika. Kusherehekea mwamwi.
Hii ndio sikukuu yetu wana Simba, hii ndio sikukuu yetu. Tunakuja kufanya vitu ambavyo havijawahi kutokea. Ndio maana unaona mshike mshike uwanjani haijatokea.
Wana Simba mmejaa.
Wana Simba tumejaa na wana Simba tumejiamini. Mwaka huu hakuna anayekatiza.
Na haujataka leo kuja peke yako, naona uko na mjukuu.
Niko na mjukuu, siwezi kama kawaida, mjukuu lazima afike. Huyu ndio anayerithi mikoba hii.
Huyu ndo mrithi.
Huyu ndio mrithi. Huyu ndio mrithi anayerithi mikoba hii, na humu kuna nyoka, nikimtoa nyoka huyu anajua anafanya kazi gani.
Mtoe, usimtoe.
Ila sitaki kumtoa nyoka.
Usimtoe.
Sawa sawa.
Na umemrithisha jezi mpaka kibuyu.
Mpaka na kibuyu, na mpaka na kibuyu hiki.
Hiki kibuyu leo lakini kama hakina maajabu hiki.
Hiki kibuyu kina maajabu. Maajabu yake kibuyu lazima kiwake moto. Kibuyu hiki lazima kiwake moto sababu tunakuja kuwasha moto. Ndio maana kibuyu lazima kifanye miujiza.
Yaani kikiwaka moto maana yake
Maana yake kwamba Simba imewaka moto, ni moto wa ukamatiki.
huu moto unatoka wapi lakini?
Huu moto unatoka ni miujiza kutoka Sumbawanga.
Kwa hiyo ukitoka hivyo moshi ni kwamba kama unapuliza
Yaani nakwambia hivi ni balaa tupu. Kwamba katizi mtu kwenye kibuyu kama hiki. Unavyoona moto, Simba ni ya moto. Ni moto moto kweli Simba safari, sio mchezo.
hapo patawaka ndani, patalipuka.
Nakwambia utaona Benjamin Mkapa ndani vitu vitakavyokuwa.
Zangu natamani kumuona nane haswa leo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamos.
Power Dynamos. Leo tumemleta Miquissone, mchezaji anayekata kiuno. Akikata kiuno mtu anaanguka mwenyewe. Yaani leo ni balaa. Simba tumesajili vitu vya kufanya kweli, ndio maana unaona mshamsha wa washabiki imetoa morali mkubwa hajawahi kutokea tangu Simba yu anzishe 36 mpaka leo ni miujiza. Ndio maana unaona Benjamin Mkapa asubuhi watu wako uwanjani wamejaa.
Lile boli lipo lakini watu wanasema amenenepa.
Ball position inapigwa. Usishangae leo ni 69 kwa 31.
Simba.
Simba hiyo. Ball position. Ball position na magoli ni kibao. Wana Simba leo ni burudani mbele kwa mbele.
Wanasema eti Miquissone amenenepa, ile boli sasa hivi hana. Kiwango kimeshuka.
Miquissone amenenepa, siko kwenye hela na ndio maana amekuja Simba yenye hela. Miquissone alikuwa kwenye hela na tumemtoa kumvunja kwa taba kwa gharama kubwa sababu anakuja timu yenye hela. Utamchezesha Miquissone unamlisha mandazi. Miquissone anakula chakula, ndio maana Simba tumemleta gharama alizozitaka tukamwambia zote hizo mbona zile iko mara mbili yake. Kwa hiyo Miquissone ataonyesha vitu vikubwa mno. Na ndio burudani yake leo.
Na wana Simba mnamwamini ile ile.
Tunamwamini yule yule, acha. Tunamwamini kama tunavyomwamini mdhamini wetu Mo. Ndio maana Simba hatuteteleki. Simba tunatembea kifua mbele. Tunawaka kama moto unavyoona huu.
Wile Somba Onana.
Wote hao nakwambia ni professional. Ndio maana tumeweka ma professional ambao wanaweza kugeuza mpira. Wacha wao wametuletea mtu anacheza mpira anatelekeza mpira. Sisi unadunda namna tap, mpira unarudi unapiga kisigino unatulizia kwenye pua, unashusha unashusha goli. Ndio Simba burudani.
Mpira unatulia kwenye pua.
Wenyewe mpira unashushia hapa, unakuja unaweka hapo, ukiweka hapo unapiga chuma. Ndio Simba hiyo.
Na leo Simba goli chache ngapi?
Goli chache tumepiga goli 5. Goli chache tumepiga goli 5. Hatutaki tukawakatisha tamaa Power Dynamos. Siku nyingine tukiwaita Simba Day, wale wabingwa wa Zambia, siku nyingine tukiwaita Simba Day wasije wakasema jamani tukienda kule tunadhalilishwa.
Wale mabingwa wa Zambia.
Tumwambie wapigeni 5 waacheni waende.
Hizo ndo chache.
Hizo ndio chache.
Mzee wangu
Ndio huyo uhalisia.
goli 5.
Goli 5 bila wasiwasi dada. Bila
Lakini ile vibe ya nje ya uwanja unalionaje?
vibe haijawahi kutokea. Vibe ni kubwa. Watu wametoa support, watu wameamua kuhamasisha kadi, kukata LDB. Yaani watu wameenda sasa, Simba inaingia kimataifa, ule mfumuko ambao unatakiwa ndio huo Simba.
Wanasema kwa sababu kiingilio kidogo 3,000 tu, la Simba lazima mjae.
Tena nakwambia uweze ukashangaa, sisi tumesema leo wamejuta, wangejua kwamba kiingilio hata 30,000 watu wangejaa. Watu wana mapenzi. Nimetoka mpaka hapa dada yangu nakwambia nimetumia gharama ya 300,000. Sasa gharama ya 300,000 nishindwe kuingia kwa shilingi 30,000.
Pia kama mimi nimelipia 20
30,000 nalipia, kwa nini nishindwe kulipia?
20,000.
20,000.
Wana Simba mna hela kumbe.
Simba tuna hela, Simba tuna hela, Simba tuna hela sisi. Si watu mbambamba. Simba tuna hela.
Hata kama 50,000
Sio kama wao wanasema hata 50,000 tungeli unaingia.
Pesa ipo.
Nishindwe kuingia.
Simba pesa ipo.
Shindwe kuingia.
Simba pesa ipo.
Hata kama wangesema kwamba bwana 50,000 mimi sitaki kuingia, tuingie kwa 100,000, tungeingia. Hamna hata mimi niko lazi hata nisile niingie Simba. Nikaangalie timu yangu.
Simba iko damuni hapa. Hapa Simba ipo hapa. Hapa hivi.
Yaani sisi tunachoomba
Ni mwingi.
Unyama ni mwingi, tunaupiga mwingi sana.
Sisi tunachosema kwamba ni hivi sawa, wamejichanganya. Siku ya leo nao wameomba mechi. Hatujajua sijui ni timu gani kule wanacheza. Yaani mpaka sasa hivi kule hamna mtu aliyeingia hata huyu. Na hizi tiketi za Simba zimeisha kwa watu wa Yanga. Toka tarehe ngapi kule wana Yanga wamenunua tiketi, sisi Simba hatujanunua.
Hebu wana Yanga ndo wamekuwa
Yanga wanaipenda Simba kuliko hata Simba wenyewe sisi wana. Yaani tiketi zenyewe tumeanza kulangua sasa kwao. Yanga wamenunua tiketi, sisi bado hatujanunua tiketi.
Wanasema alikuwa akionekana mtu mwenye rangi nyekundu anapewa kadi.
Ukikutana na
mtu mwenye rangi nyekundu anapewa kadi.
Ni hivi, ukiwa na jezi ya Simba, hata kama ukienda kuomba mkopo benki pale unapewa.
Unapewa.
Ni hivi kwanza, sikiliza dada. Kwanza ukiwa na jezi ya Simba, mimi mvua imeninyeshea hapa, sijaloana. Mvua imeninyeshea sijaloana. Ukivaa jezi ya Simba uloani. Sijaloana. Hii hapa jezi. Sijaloana.
Radi yenyewe inaogopa jezi nyekundu. Yaani radi yenyewe ikitumwa radi, jezi nyekundu inaogopa. Haya, asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.